Mwingine zaidi yako, na utamaliza kabisa, utakuwa unatawala falme zote za dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Tumetangulia kusema kwamba lengo la Mungu ni kwamba ahakikishe milima yote imeinuliwa, imewekwa chini na pale juu, ili kwamba mataifa yote wauone huo mlima na wakimbie hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo yes, Nebukadneza aliinuliwa kiufahari. Yes, alipandishwa kimajukumu, alionekana kwamba bora zaidi ya falme zote zingine. Lakini ilipofika sasa wakati wa Mungu kuchukua utawala, ndipo lile jiwe ambalo halikukatwa na mkono wa mwanadamu likashuka likaipiga ile sanamu likaisagasaga. Alafu Biblia inasema kwamba lile jiwe likajiumba na likawa mlima mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuwa limemaliza kazi ya kusagasaga ile sanamu, likajiumba likaifanya kuwa mlima mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mlima ambao jiwe ambalo halikukatwa kwa mikono ya mwanadamu ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo kinatueleza wazi Yesu Kristo alizaliwa, malaika alimwendea Mariamu akamwambia, nawe Bikira Mariamu utachukua. Akauliza namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mariamu auliza itakuwaje hii? Akaambiwa kwamba kwa uweza wa Roho Mtakatifu huyu mimba itapatikana na mtoto atazaliwa. Amen. Wala si kwa mahusiano ya mwanadamu, jiwe ambalo halikukatwa kwa mikono ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo akatokea wakati ule wa Nebukadneza. Amen. Kama jiwe hapa kwa Mariamu analetwa kama mwana sasa. Amen.
Amen.
Lakini kile ambacho ninalenga leo ni kwa nini Mungu ajihusishe na hayo yote? Lengo lake ni kuhakikisha kwamba mlima wake umeinuliwa uko juu ya milima yote, mataifa waweze kupata mahali pa kukimbilia na kuwa salama. Amen.
Amen.
Lakini mara nyingi hatupeani nafasi hiyo, maana hata kutumia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Alimtumia Danieli, akamtumia Mariamu. Bwana Yesu asifiwe, ili kumpandisha huu mlima uonekane kwamba uko juu. Bakia mimi na wewe. Amen. Muulize jirani yako, uko tayari kutumika na Mungu ili mlima wa Mungu uonekane pale juu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakutumia wewe ambaye unakaa katikati ya watu, akupandishe, waanze kuangalia, waione hiyo ngazi, waanze kutumia wewe, wakikufuata wanaenda wanafika katika kilele cha mlima wa Mungu. Amen.
Amen.
Ni nafasi. Danieli akaipeana hiyo nafasi. Mariamu Bikira akaipeana hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Akasema sawa. Kama watu wataninena kwamba sijui mimba imeokotwa okotwaje, sawa. Lakini kwa imenihakikishia kwamba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ende nalo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zerubabeli naye akasema kwamba ehe, nilikuwa naogopa ogopa huu mlima, nilikuwa nauona mkubwa, lakini kwa sababu umesema kwamba si kwa uwezo wangu wala si kwa mamlaka yangu wala nguvu zangu, ni kwa sababu kuna nguvu ndani yangu ya Roho Mtakatifu. Akausimamia kwamba ni nani wewe mlima? Ni nani mbele ya mimi? Amen.
Amen.
Inakupasa maana katika safari hiyo ya kwamba Mungu anakuinua akuweke pale juu, milima inaendelea kuinuka. Ya volcano sijui ya nini nyingine. Amen. Inainuka tu ipingane na wewe, lakini kinahitajika siku ile ambayo utatambua kwamba oh, ndani yangu kumbe kuna nguvu za Roho Mtakatifu. Wewe mlima umenisimama hapa mbele ili unizuilie nguvu za Mungu zisionekane. Ninakupasua. Amen.
Amen.
Ninakuyeyusha. Amen.
Amen.
Wewe mlima, ninakuamuru utoke uende ukatupe baharini, mimi nipite mahali salama.
Amen.
Amen. Maana ndani yako kunazo nguvu za Roho Mtakatifu, si wewe. Amen.
Amen.
Mwambie jirani yako, si pasta basi kama si wewe. Amen.
Si mimi. Amen. Lakini ni zile nguvu ambazo Mungu ameziweka ndani yangu kwa malengo ya kwamba akinipandisha mataifa watakiona kile kilicho ndani yangu, wakimbilie ule mlima wake. Amen. Si kitambo, ni leo. Amen. Si kitambo, ni sasa. Amen. Ni sasa. Manake nimeuliza siku za mwisho ni gani, ikakuwa ni leo. Amen. Kwa hivyo jua Roho wa Mungu anashuka leo akutie nguvu ili kwamba upande ufike juu ya milima ile mingine yote. Amen. Haijalishi itakuwa milima inayokuzuilia kwa nini katika maisha yako ya wokovu, katika uchumi wako, katika elimu yako, lakini kumbuka tu ndani yangu kuna nguvu za Mungu zitakazonipa kushinda kila mlima, maana lengo la Mungu ni kuniweka pale juu na mataifa wakimbilie hapo, nyumba ya Bwana itainuliwa. Amen. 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 Nataka tusome hiyo Isaya 2 alafu niondoke. Na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, utawekwa imara juu ya milima, na nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi, na mataifa yote watauendea makundi makundi. 3, na mataifa mengi watakwenda kusema, njooni twende juu mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu. Amen. Hapo katika nyumba ya Mungu kuna mazuri mengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yamekosa kuonekana, mataifa hawajayaona, ndio maana hawajaanza kuambiana, ndio maana hawajaanza kushikana makundi makundi wakisema kweli twendeni. Amen. Makanisa yetu bado yako na watu wachache kwa sababu wengi hawajaona yale mazuri ambayo yako huko kanisani. Amen. Lakini Mungu amekusudia kukutumia wewe kuonyesha mataifa hayo mazuri ambayo yako ndani ya nyumba yako. Amen. Amen. Na wakishayaona hayo watakimbilia. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu utakuwa mdogo, yani walimwengu watakuwa mdogo, watu wa Mungu watakuwa wengi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa hapo ndipo ule mwisho utakapofika, kwa kuwa amefanya hivyo vyote ili kwamba milki zote za ulimwengu ziwe kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya Kristo Masihi wake. Amen.
Amen.
Yote haya tujue yatafanyika. Amen.
Amen.
Na yatafanyika ukiwa wewe ni mmoja ambaye ametumiwa na Mungu kuyasongesha mbele ama kuyakamilisha. Amen.
Amen.
Tusimame kwa miguu yetu. Mungu anatupenda, anataka tuone mema yake, tuendelee kusherehekea faida za wokovu, tuvutie ulimwengu waweze kugeuka na kumrudia yeye ambaye ana kusudi moja la kuuokoa huu ulimwengu. Macho ya wengi yamefichika, lakini nuru ya Mungu ikiwa ndani yetu inang'aa zaidi gizani. Kwa hivyo itawafanya wagizani wakaweze kuona hiyo nuru, waweze kukimbilia uso wa Mungu. Kubali ama tengeneza, fungua moyo wako, mwambie Mungu, hata mimi ninataka kuwa mmoja kati ya wale ambao nitasababisha watu wakimbilie mlima wako, wakimbilie nyumbani kwako, ili wakaweze kuijua sheria yako, wakaweze kulisikia neno lako, wakaweze kupata mazuri yako, ukaendelee kuwashughulikia shida zao, kwa sababu wamefika mahali ambapo ni kwa makutano yako wewe Mungu na wanadamu. Inamisha kichwa chako, Muda umeenda sana, hatutakuwa na wakati wa kuabudu na kuomba, lakini tutaendelea na ibada ya pili pale mbele. Kwa hivyo nataka tu tuombe, nitamatishe sehemu hii na kupisha nafasi ya ibada ya pili. Inamisha kichwa chako. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya neema yako. Nakushukuru kwa sababu umenena nasi. Nakushukuru kwa sababu pia una mawazo mazuri kwa ajili yetu. Baba, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Baba, sisi wanadamu tunaweza kujiona katika hali ya unyonge, tunaweza kujiona katika hali ya kushindwa, lakini Mungu uliyenena na Zerubabeli mtumishi wako, ambaye Bwana alikuwa shujaa wa vita, uliyetaka Bwana kumtumia wakati milima ilikuwa inajiinua mbele yake, inainuka kupingana naye, Yesu ukamtambulisha kwamba ndani yako Zerubabeli kuna nguvu za Roho Mtakatifu ambazo milima haziwezi kuizuilia. Naye Mungu alipotambua hilo, Bwana mtumishi wako alisimama kwa ujasiri, akanena na milima, akiitangazia kwamba haiwezi kumshinda, akiitangazia kwamba haina nguvu juu yake. Mungu wa mbinguni, nakuuliza Bwana, katika wakati wa leo ukaachilie nguvu zako ewe Jehova, maana kuna mtu ambaye mfalme wa falme ulimuinua Bwana katika majukumu fulani, Baba akaona kwamba amezidiwa, akaona kwamba ameshindwa, akaona kwamba Bwana hayawezi, kwa sababu kuna vitu vinapingana naye, vina vitu ambavyo mfalme vinashawishi moyo wake kwamba hataweza. Mungu, ni kwa sababu alikuwa hajatambua kwamba ndani yake umetuma Roho Mtakatifu. Hivi leo Bwana, ninaomba ya kwamba Bwana ukatembee katika kusanyiko hili, unene Bwana na watu hawa Bwana, kadri tunavyoendelea Bwana kukutumikia na kukuabudu wewe katika madhabahu hii mfalme, siku ya leo shuka kwa uwezo wako mwingi, shuka Bwana kwa mamlaka yako mwingi, ukaweze Bwana kuongea na watu hawa, wahakikishie Bwana uwezo wako ndani yao, wahakikishie Bwana mfalme nguvu zako za ushindi ndani yao, ili ya kwamba Bwana kila hatua tunayoiendea Yesu Kristo tukaweze Bwana kuona utukufu wako na uwepo wako Bwana ukienda nasi mfalme. Bwana, tunahitaji kuwa washindi, tusaidie e Mungu wa mbinguni, zaidi ewe Mungu wa mbinguni, katutengeneze tukae vile unavyopenda wewe, ili ya kwamba mfalme kupitia sisi Baba ulimwengu ukaweze Bwana kuyaona mazuri yako, wakaweze Bwana kuyaacha ya dunia, wakaweze Bwana kukimbilia kwako. Mungu, tunaamini ya kwamba mfalme una malengo ewe Jehova ya kuokoa ulimwengu huu. Baba, tuko pamoja mfalme mahali hapa tukiliitia jina lako. Shuka ewe Mungu ukaweze Bwana kutusaidia kuyatenda mapenzi yako. Nauliza neema yako mfalme ikaendelee Bwana kutufundisha, ukaendelee Bwana kutusaidia kulielewa neno lako, ukaendelee Bwana kutusaidia Bwana kuyajua mapenzi yako, ukaendelee Bwana kutusaidia kutambua wakati Bwana wa utembezi wako, ili ya kwamba Bwana katika hilo mfalme Baba tukazidi ewe mfalme kukushughulikia, kuweza Bwana kukutumikia wewe na kuweza Bwana kukuabudu wewe Bwana katika roho na kweli. Himidiwa Mungu wangu, tukuzwa, kwa sababu hautaacha hata mmoja ambaye amelisikia neno hili akaendelea kubaki katika udhaifu wa kimwili, lakini e Mungu, nguvu za Roho wako zikikaa ndani yake mfalme, atashinda uoga ulio katika mwili wake, atashinda Bwana hofu iliyo ndani yake, atashinda udhaifu ulio ndani yake, naye Bwana atasonga mbele kwa jina lako ewe Jehova. Pokea sifa na utukufu, maana Bwana utaendelea kutushughulikia na ukaribisha Bwana katika ibada hii. Baba Mungu uishie milele, umetembea nasi Bwana katika ibada ya kwanza Baba, tumeifikisha Bwana mwisho, mikononi mwako Bwana tunairejesha, na tunauliza ya kwamba mfalme, tunapoendelea Bwana katika ibada ya pili, Baba kaende pamoja nasi, katusaidie Bwana katika kila hatua, tukaweze Bwana kuyafanya yaliyo mapenzi yako, maana wewe ni Mungu mkuu zaidi. Bwana, tunalinda ulinzi wako, tunaleta Bwana ulinzi wako Bwana mahali hapa. Nenda Bwana ukatuzunguke Bwana na wingu lako la usalama, tukaweze kuwa salama. Roho wako Bwana akalijaze Bwana hekalu hili, malaika wako wa sifa wakalijaze hekalu hili, ili Bwana tunapoenda Bwana kuzipaza sauti zetu Bwana kukuimbia, Yesu wa utukufu ukashuke na ukaweze Bwana kututenda mambo makuu. Ni kwa jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Karibuni. Praise and worship.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyosha mkono wako wa kuume mbele za Bwana. Mwambie jirani yako, mwambie karibu katika ibada. Kama humjui jina lake, muulize ndugu, unaitwa nani? Hallelujah. Jisikie uwawe nyumbani, kwa sababu hapa ni mahali pasawa.
Jisikia kwamba mmefika mahali kwa Baba na Bwana ako tayari kunena na kila mmoja. Chukua nafasi nzuri tuweze kukaribisha uwepo wa Bwana mahali hapa na aanze pamoja nasi. Haleluya! Kwa sababu wanapoanza pamoja nasi hautasikia kuchoka, utasikia kwenda mbele. Huu ni mlima wa Bwana ambao wengi wanatamani waukaribie. Haleluya! Unitangulie Bwana, ninatamani kufika. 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 Unitangulie Bwana, Asubuhi ya leo tunakutamani, unene na mioyo yetu Bwana. Asante Bwana kwa sababu asante Yesu, asante Mtakatifu, asante Yesu, asante Bwana, asante.
Ututangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika Baba, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika Baba, nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika.
Wewe ndiwe nguvu zangu, wewe ndiwe Alfa na Omega, wewe ndiwe mwanzo na mwisho Bwana. Bwana, ninaomba ya kwamba asubuhi ya leo wanao wamekusanyika mahali hapa ili kukuabudu, maana ulituumba tukuabudu. Maana bila wewe sisi si lolote, sisi hatuwezi Bwana, lakini unapotutia nguvu Bwana tusimama na ujasiri.
Ninaomba Baba uniguse tena, niguse, ninaomba niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba uniguse tena, niguse, ninaomba Baba uniguse tena, niguse tena Bwana, niguse, niguse. Mwambie Bwana aguse moyo wako wakati tunaingia kwa ibada. Niguse tena, niguse, niguse. Ninaomba Baba uniguse tena. Hallelujah. Oh, wastahili Bwana. You are worthy, God. You are worthy. You are amazing, Lord. Unastahili. Unastahili Bwana. Hallelujah. Thank you, Jesus. Wakati tunaingia katika kusifu Bwana, Roho wako Mtakatifu anze pamoja nasi. Shuka kwa kila nafsi Bwana. Shuka kwa mtoto mdogo, shuka kwa wazee, shuka kwa wamama, ili ubariki kanisa lako, maana ulisema ya kwamba nanyi mtakuwa mashahidi atakapokuja huyo Roho. Naye Roho ni mwalimu wetu, aanze pamoja nasi katika jina la Baba na la Mwana Mtakatifu tumeomba. Hallelujah. Hallelujah. Ni wangapi wako tayari kumsifu Bwana? Hallelujah. Samueli akamwambia kwamba kama mmeanuia kumfuata Yesu, basi iondoeni miungu iliyo migeni kati yenu. Haleluya! Sio mawazo ambayo yanaweza kukufuta kule mbele ama kule nje. Mwambie Bwana, kaa naye. Bwana akulee vyema. Haleluya. Haya, tunaenda wakati wa kusifu. Piga makofi mbele za Bwana. Sifiwe Mungu wa matendo, sifiwe Mungu wa rehema. Haleluya, usifiwe Mungu
Haleluya, iwe iwe shangwe, iwe iwe shangwe. Baba, iwe iwe shangwe, iwe iwe shangwe. Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu sema amen. Mbio, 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 mbio.
Sababu, wewe ni sababu, Bwana ni sababu ya mimi. Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi. Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi.
You are the reason that I exist. You are the reason of my existence, Lord. In and out of season, Lord, you have been faithful. You have been faithful, Lord. I exalt you, Lord. I honor you and I glorify your holy name, Jehovah. Lord God, you are the reason. You are the season. Every time, Lord.
Sababu ya uzima wangu Bwana, wewe ni sababu ya uzima, wewe ni sababu ya uhai wangu. Wacha nilibariki jina lako, maana Bwana kuna uwezo umepata kuwa pamoja nasi Bwana. Wewe ni sababu Mungu, maana kunao wengi wako mahospitalini, lakini Bwana umeniinua. Wakati watu wengi wakiwa wanaugua, watu wengi wakiwa wamekata tamaa, lakini Bwana wewe ni mfalme. Wewe ni Bwana
In and out of season, Lord, you have been
Kwa maana wewe ni mkuu katika maisha yangu Bwana, hakuna anayeweza kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega Baba, Mungu wangu na nguvu zangu Jehova. Wasema ya kwamba Bwana, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu basi wataninyenyekea na kuacha njia zao potofu na kufuata uso wangu Bwana na kukutafuta, ulisema ya kwamba utasikia toka mbinguni na kutuponya magonjwa yetu na kuponya Bwana, kuponya hata nchi yetu. Wewe ndiwe una uwezo Bwana, wewe ndiwe una uwezo ndani ya maisha yetu Mungu. Hatuwezi kujitawala, tunahitaji tutawaliwe nawe, tunahitaji tutawaliwe nawe Mungu, tunahitaji tutawaliwe Bwana, maana bila wewe hakuna ulimwengu utatumeza Bwana, ulimwengu utatuangamiza Jehova, lakini Bwana tunategemea, maana wasema ya kwamba Mungu nitegemeeni mimi nanyi mtaishi. Bwana ulisema ya kwamba utatuacha Bwana kwa ajili ya Israeli, hautanyamaza hadi haki yako itakapopatikana. Bwana, tunajilini mbele zako Bwana, tusaidie, tusaidie Bwana, tusaidie Yesu, tusaidie. Tembelea kila nafsi siku ya leo, hudumia kila moyo asubuhi ya leo, atembee kila mahali, kila Bwana, atembee kila mmoja Bwana, gusa moyo wa mtu asubuhi ya leo, gusa moyo wa mtu asubuhi ya leo Mungu, gusa moyo wa mtu asubuhi ya leo Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunahitaji kuona Bwana ukipata kuinua watoto, tunahitaji Bwana ukaweza kuinua Bwana watu watakao kuabudu. Tunahitaji Bwana kuona ya kwamba Mungu akuinua watu wako wakuabudu Bwana, watu wako wakuabudu, watu wako wakuabudu Mungu, watu wako wakuabudu Baba. Tunahitaji Yesu unene na kila milima iliyo mbele yetu Mungu, katika jiwe lile Bwana litakalokuja na kusagasaga, ni jiwe la neema likawe ndani yetu, jiwe la neema likainuliwe, jiwe la neema likainuliwe ndani ya maisha ya mtu asubuhi ya leo, jiwe la
Kwa damu yako, asante kwa upendo mwingi, upendo usiokuwa na kipimo. Bwana, umetuajalia kusimama mbele yako. Yesu, hudumia maisha yetu, hudumia maisha yetu. Umenitenda wema, umenitenda wema, umenitenda wema, Yesu. Umenitenda wema, umenitenda wema, umenitenda wema, Yesu. Oh Baba, umenitenda wema, umenitenda wema, umenitenda wema, Yesu. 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 Umenitenda wema,
Mpe Bwana sadaka ya makofi, maana anastahili, maana umestahili Bwana. Katika sifa zetu umestahili, katika Bwana kuomba kwetu umestahili. Wewe mtakatifu wa Israeli, inuliwa Bwana, inuliwa, inuliwa. Asante kwa hata vipindi ambavyo viko mbele yetu. Tunahitaji Roho wako Mtakatifu aendelee kuwa pamoja nasi wote watakaohudumu Bwana, wingu la nguvu zako zikaweze Bwana kutamalaki mahali hapa Bwana, ukaweze kunena na kila mmoja, maana hiyo ndiyo ibada yetu yenye maana. Asante Roho Mtakatifu, maana kwa pamoja nasi utasimama nasi kuanzia sasa hadi mwisho. Jina lako litabarikiwa. Asante Bwana, kwa maana umwema utaenda kutimiza, maana ni ahadi yako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Hallelujah. Amen. May God bless you all. Barikiwa sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mahali ulipo umsalimie jirani yako Msalimie, umuulize jina. Wakati tunaingia kwenye ibada, sitaki tuwe ma strangers. Ukae na mtu ambaye humjui jina. Nataka umsalimie, umjue jina, ili tunapoendelea katika ibada yetu huo unamjua vizuri ni nani, ni mtu aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namshukuru Mungu asubuhi ya leo kwa nafasi hii, amenipa kibali, ni kwa nguvu zake na uweza wake kuweza kusimama mahali hapa, si kwa uweza wangu bali inamgharimu mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni nyote katika ibada asubuhi ya leo. Ninaona uwepo wa wageni. Kuna wageni wametutembelea, wageni maalum ambao wamekuja kushiriki pamoja nasi, ambao tulikuwa tunataraji watakuwa pamoja nasi. Na pia pengine kuna mgeni mahali hapa ambaye hatukutaraji, lakini yeye yuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kutambua uwepo wa wageni wale ambao wametutembelea bila kutaraji, mbali na wale ambao wametutembelea, wale wageni wetu, wazee wetu kutoka ile kanisa kubwa kule Lamu. Kuna mgeni mwingine mahali hapa, nataka kutambua uwepo wako. Naona mkono mmoja pale, hapa kuna wa pili, ni wawili. Kuna mgeni mwingine. Leo hatuna muda kusema kweli, naomba Roho aweze kushuka, Roho wa kiasi aweze kushuka, kwa sababu tuko na tight schedule leo. Bwana Yesu asifiwe. Tuna tight schedule na wakati umeenda. Bwana Yesu asifiwe. Huwa natamani tunapokaa mahali hapa, tunapomshuhudia Mungu, tunapoongea yale maneno mema, yale makuu ambayo Mungu ametutendea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya wakati leo tutakuwa na muda mfupi sana wa kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama wewe ni mgeni umetutembelea asubuhi ya leo, una uwezo wa kusimama mbele ya watu kushuhudia. Ujitambulishe tu jina lako, tujue wewe ni nani, umetoka wapi na uko mahali hapa kutembea ama umekuja kukaa na sisi. Chukua nafasi hii kama wewe ni mgeni. Karibu ndugu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi kwa jina naitwa Daniel Tsuma, sehemu za Kilifi. Nikiwa katika sehemu zile nashiriki kanisa la Kibaptist. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuongea mengi kwa ajili ya wakati. Jina langu nimesema, mchungaji wangu anaitwa Jonathan Diwani. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba salamu nilipokuwa ninakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa nilikuwa sina uhakika sana wa hiyo safari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumewasiliana na mchungaji Maurice, ni brother yangu, ni mdogo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hayo machache, tutakuwa pamoja.
Karibu sana ndugu, ujisikie uko nyumbani. Karibu mama.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Salimiane hewani. Bwana asifiwe. Pia mimi ni mgeni mahali huku. Mimi kwa majina naitwa Neema, ni mama wa watoto. Kuna mtoto wangu ukitaka uniita Makegona, Mamake David, hao ni watoto wangu. Bwana asifiwe. Mimi pia ni mgeni, nashukuru Mungu katika nchi hii ni mgeni, katika kanisa hii ni mgeni, lakini si mgeni kwa Mungu. Bwana asifiwe. Mimi nashiriki kanisa la PEFA. Mchungaji wangu ni Jackson. Bwana asifiwe. Napenda Mungu, namuona Mungu akiwa pamoja nami. Bwana asifiwe. Nakaa hapa na ndugu yangu na bibi ya ndugu yangu anaitwa Mamake Clinton. Bwana asifiwe. Huyo ni wifi. Nashukuru amenipokea vizuri, amenikaribisha vizuri. Mungu akubariki nyanya. Bwana asifiwe. Ni hayo, Mungu awabariki.
Karibu sana, karibu, ujisikie uko nyumbani. Karibu. Kabla nikaribishe wageni wetu waliotutembelea, nitatoa nafasi ya ushuhuda kwa wenyeji pia, wawili watatu hivi waweze kushuhudia. Karibu. Kama uko na ushuhuda kwa haraka haraka.
Haleluya. Mimi pia ni mzima, nashukuru Mungu. Ni kama nilivyoaga nikasema nitasafiri, nimepata safari kwa salama, nimeenda nimerudi, nikitumaini ni mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Tulikuwa tukiwasiliana mara kwa mara kwa wazazi, lakini nilikuwa na mwaka sijawaona macho kwa macho. Bwana asifiwe. Siku mama alifurahi, pia mimi nikafurahi. Bwana asifiwe. Zaidi nikakula mbuzi na hata makuku. Bwana asifiwe. Nilifurahia sana, sina mengi kwa hayo. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia mimi ni mzima, namshukuru Mungu amenilinda.
Mpaka nimeweza kufika hapa nikiwa ni mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wale wageni wasionijua, mimi naitwa Elvis Kazungu, lakini hata hivyo pia ni mzazi. So naweza kujiita na baba, jina la baba Kimwana. So mimi naitwa baba Kinasi. Mungu anibariki upate watoto wawili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mke wangu ni yule pale kando, tafadhali simama kuone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda pengine naona muda umekuwa kifupi kidogo, lakini sasa nasema karibuni sana wageni kwa kututembelea. Ninayo furaha kubwa sana, ingawa tumekuwa na shida kidogo ya mitambo, lakini hii si kama si shida yetu, bali ni hali ya tuseme ni Kenya Power. Hii si kwamba tumesababisha sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hata hivyo pia baada ya kwamba ile moto umekatika, lakini naona tumejibidisha vile ambavyo inastahili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo ndio inafaa kufanyika kabisa, kwa sababu hata kule nyumbani labda kama unapika gesi kisha wewe hutalala njaa, lazima utafute mizi, hata kama ni kuni ni makaa, lazima paliwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So naona wale ambao wameweza kuwa nasi kwa ajili ya sifa wametubariki sana. Ndugu Sami pia umetukumbusha mbali pale ulipoimba ile nyimbo ya Kigiriama. Naona sisi Wagiriama wengi huko mtaani hakuna mitambo, wengine wale ajaliwa kwa nayo, lakini wengine hakuna. So nilipoona hiyo nyimbo inapigwa hiyo Kigiriama, nimeona wengi sana wakishughulika. Bwana Yesu asifiwe. Labda pengine wamekumbuka nyumbani. Kuna brother yangu pale ndugu Steven alikuwa amejihami kwenda kuchukua tungi aje aanze kupiga, lakini sasa moto ukarudi. Bwana Yesu asifiwe. So huo ni utukufu wa Mungu ameweza kutuletea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wageni hivyo hivyo pia nashukuru mlitufanyia kazi nzuri. Mimi yangu ni shukurani tu, sitaacha kuwashukuru. Wakati mlikuja na mkitoka mlituachia zawadi, na hiyo zawadi naona tumetumia kweli. Mzee Gabriel umetuongoza kwa hilo. Naona ile mabati yenye umeletewa umetufikisia mpaka imeweza kuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hiyo ni shukrani tu. Naona wazee wenyewe walipokuwa wanaingia wamekuwa wakirusharusha macho kidogo kuangalia vipi hiyo kazi imefanywa, lakini ya hivyo ndio inafaa. Bwana Yesu asifiwe. Ya mzee wetu alijituma pale akatengeneza hiyo kazi. Labda pengine angekuwa hajafanya leo tungemkosa mapema sana, angetuondoka before ibada ishe. Lakini tunashukuru sana, maana yeye mwenyewe nimeona pia yuko na proud alipokuwa anaimba na kuruka kweli kweli akiangalia pale kwa ile kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kazi nzuri sana mzee. Ya, hiyo naona wewe pia wazee wenzako watafurahi kwa sababu wanajua wewe ni mzee mwenye discipline. Huyu ni wale wazee ambao walikuwa hata wakipewa assignment school, wakirudi assignment washamaliza. Kijana alikuwa za kitambo sana, nilipomuona.
Sana ndugu wetu.